Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai. Nataka tujifunze kitu fulani kidogo. Kumbuka bado niko kwenye maombi, naendelea kuwaombea watu, na mahali popote uliko amini kabisa niko naomba na wewe. Niko naomba na watu kutoka sehemu tofauti tofauti, wanangu wa kiroho, mahali popote mlipo, anga zenu zimefunguka na Bwana atajitukuza. Kitabu ile cha Kutoka sura ya 22 na ule mstari wa 18, maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mchawi apate kuishi. Unajua, mara nyingi naongea kwa habari ya chawi na watu hawaelewi uchawi ni nini. Uchawi ni nguvu yoyote inayoleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Watu wengi hatima zao zimeharibiwa na wachawi. Watu wengi maisha yao yamefungwa na wachawi. Kuna watu hamuolewi ni kwa sababu kuna mtu mmoja mchawi amefunga usiolewe. Kuna watu anaomba kazi hajawahi kupata. Kuna watu mnapaswa wakati mngekuwa wakurugenzi, mtakuwa mwasimamizi kwenye kazi mnazozifanya, kulingana na utendaji wako wa kazi, kulingana na uchapakazi wako, juhudi ulizonayo, maarifa ulionayo, ulipaswa uwe kiongozi mahali fulani. Lakini ni nini? Kuna mtu mchawi amekataa, ametamka ya kwamba hamna kupanda, hautaonekana. Kwa hata kile kizuri unachokifanya kinaonekana kibaya. Ona kitabu hili cha Isaya 53, kitabu cha Isaya ile ya 53. Anasema yeye hana umbo. 58, nasoma 53 mstari wa pili. Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Kuna watu mmefungwa, yani mnakuwa ni watu kukataliwa na watu. Ona huyu anasema kwamba amekuwa ni mtu wa kukataliwa. Ni mtu ambaye ana uzuri lakini anaonekana hana uzuri. Kuna watu mna sifa lakini mnaonekana kama hamna sifa. Kuna watu mna nyota fulani nzuri sana. Kuna watu mna upendeleo fulani lakini mnaonekana kama si kitu. Hata jema unaolifanya halionekani. Kuna watu wanafanya vitu vibaya lakini wanasifiwa. Wewe unajaribu kufanya juhudi, unapambana lakini unaishia kudharaulika, unaishia kukataliwa, unaishia kuwekewa upinzani. Nini? Adui anapigana na maisha yako. Uchawi ni kitu cha ajabu sana. Nifundishe aina za uchawi, aina chache za uchawi, nifundishe aina tatu za uchawi mbaya. Kuna uchawi unaitwa uchawi wa njia panda. Huu uchawi ni mbaya sana. Kuna watu maisha yao yamepigiwa njia panda. Kuna watu maisha yao yamefungiwa njia panda. Mtu aliyefungwa na uchawi wa njia panda, mara nyingi mnaona watu wanaenda wanapasua nazi, watu wanaenda unakuta kuna chungu kimevunjwa, unakuta kuna sanda iko pale njia panda. Hii wengi mnaifahamu na mnaiona huko mahali mlipo. Pale ni mtu amepigwa. Unapokutana na sanda, unapokutana na kibuyu kimevunjika, unapokutana na chungu kimevunjwa njia panda, jua kuna maisha ya mtu amepigwa pale. Kuna unapoona chungu kimevunjwa, manake ni ndoa ya mtu fulani imevunjwa, nazi imevunjwa, manake kuna maisha fulani ya mtu yamepigwa chini, yamevunjwa. Nataka nikuombee wewe, yoyote ambaye amevunja maisha yako, yoyote yule ambaye amepiga maisha yako njia panda, ninaachilia damu ya Yesu ikakufungue. Ninaachilia damu ya Yesu ikakufungue. Kuna watu maisha yao yamefungiwa njia panda. Nitaeleza vizuri siku nyingine, lakini ngoja nielezee dalili chache za mtu ambaye amefungwa njia panda. Mtu aliyefungwa njia panda mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye hana maamuzi. Ni mtu ambaye mara nyingi anakuwa hana maamuzi. Ni mtu ambaye kila anapotembea mara nyingi anasikia kufa. Yaani anaona kabisa kushindwa. Dalili ya tatu ya mtu aliyepigiwa njia panda ni mtu ambaye yani yupo yupo, hawezi kufanya chochote, haendi popote, hata akiwa na fedha hajui afanye nini, hata akiwa na kazi hajui afanye nini. Huyo mtu amefungwa na uchawi unaitwa uchawi wa njia panda. Ninakufungua katika jina la Yesu. Chochote ambacho kilifanyika njia panda kiharibu maisha yako, upoteze mwelekeo, nimekivunja kwa damu ya Yesu. Uinuke ukastawi kwa damu ya mwana kondoo. Aina ya pili ya uchawi, kuna uchawi unaitwa uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo ni uchawi gani? Huu ni uchawi ambaye mtu anafungwa. Yaani wale watu wabaya wanachukua kitambaa, wanachukua rangi fulani ya nguo, wanaifunga. Wanapofunga wanatamka neno. Mfano wanasema huyu John hatafanikiwa, huyu John tumefunga ufahamu wake, huyu John tumefunga uchumi wake, huyu John tumefunga biashara yake. Kwa utashangaa maisha ya yule mtu ghafla yanabadilika. Anastahili kuzaa, unashangaa hazai. Muda wake wa kuolewa umefika lakini haolewi.
Unashangaa biashara haiendi, unashangaa mtu apandishwi cheo, kumbe kuna mtu mbaya amefunga uchawi wa mafundo. Ninatamka kwa jina la Yesu, wewe leo logwa kupitia uchawi wa mafundo, damu ya Yesu ikakutoa hapo, ukafunguliwa, ukawekwe huru. Na uchawi wa mwisho, kuna uchawi unaitwa uchawi wa moto. Huu nitaeleza kwa uchache sana. Uchawi wa moto ni uchawi gani? Huu ni uchawi ambao mara nyingi unalenga kuteketeza maisha ya mtu, weidha afe, biashara yake ife, anachokifanya kife, kwa anateketezwa. Yaani wachawi wanawasha moto. Wanapowasha moto wanaandika jina lako kwenye karatasi afu wanalichoma. Wanaandika huyu John kazi yake ife. Unashangaa kadiri karatasi inateketea na maisha yako yanateketea. Uchawi wa moto ni uchawi gani? Na huyu mtu ambaye amefungwa uchawi wa moto anakuwaje? Angalia, ni mtu ambaye alikuwa na ndoa nzuri, ghafla inateketea. Alikuwa na kazi, ghafla amefukuzwa. Alikuwa na biashara, ghafla inaondoka. Alikuwa na mtaji mkubwa, ghafla anaweza kushangaa anaporomoka kwa kasi. Huo ni uchawi wa moto. Ni mtu ambaye mara nyingi anapotembea anasikia moto, moyo unalipuka. Ni watu ambao mara nyingi anaweza kaa yuko mazingira fulani ya utulivu, anasikia kama kuna mtu anamuita afu haoni mtu. Huo ni unaitwa uchawi wa moto. Watu wengi wamepigwa na hizi aina tatu za uchawi. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Chochote kilichofanyika na adui zako, Mungu amekifungua kuanzia sasa. Usiendelee tena kuteketezwa, usiendelee tena kukaa njia panda, usiendelee kukaa tena kwenye mafundo, kwa jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Nenda ukainuke, nenda ukafanikiwe, nenda mahali ambako wamekuzuia, nenda ukastawi, nenda ukaongezeke. Nini cha kufanya? Nitafute kwa namba hizo za simu nipate kukusaidia. Nitafute kwa hizo namba za simu nipate kukusaidia. Hii nitakuja wakati mwingine nitafundisha kila uchawi kwa undani zaidi. Hiyo njia panda sijaenda deep zaidi, huo wa moto sijaenda deep. Mungu akinipa neema nitakuja wakati mwingine nitafundisha deeply. Mungu awabariki sana. Nimeombea amani, nimeombea mafanikio, mkastawi na kubarikiwa. Amen.